Nawaomba tu wafadhili wengine kama wapo au wajitokeze. Tuna changamoto nyingi kabisa. Tukiangalia hali halisi ya wanafunzi, wazee wao wengi wao ni maskini, wanakuja skuli uniform mbovu, viatu hawana, inabidi tunachanga skuli, wengine tunawapatia sisi uniform, viatu, angalau na wao wajisikie wale watoto. Kwa hiyo misaada ya uniform, viatu, mikoba ya skuli pia tunapokea. Hali kadhalika kwa upande wa majengo, majengo yetu ni machakavu. Wenyewe mkiangalia mnayaona. Hayana rangi, hayavutii, isitoshe yanavuja. Miundombinu mbovu kabisa ya kupitia kwa ajili ya walemavu. Na hapa pia tunao walemavu ambao wanachukuliwa kwa vigari. Inabidi unafika, unamnyanyua mtoto, unamuingiza ndani na kigari chake unakibeba, unakitia ndani. Kwa hiyo tukipata ufadhili wa kujengewa hizi miundombinu pia na sisi zitatusaidia. Tutaepukana na ile kumnyanyua mtoto kumuingiza ndani na kumtoa. Wafadhili wajitokeze ili majengo yetu yafanyiwe ukarabati mkubwa, hususan huko juu yanakovuja. Hii ilijengwa kufunguliwa sasa imefunguliwa mwaka 1976. Na wakati huo mimi nilisoma miaka 80, kulikuwa kuna mabanda ya makuti. Yamejengwa mabanda ya makuti pembeni juu kila kitu, chini tumewekewa magogo, ndo tulikuwa tunasomea. Wakati huo kulikuwa kuna banda moja tu la mbuzi, ndo lilokuwa lina bati hilo, tukawa tunasomea. Tena wazee wamejenga mpaka sasa hivi si haba kama mnavyoiona. Tuna msingi hapa, tuna na sekondari.